Safi balozi, mambo ni kama hivyo kutoka 89.2 FM, ikiwa ni saa 5 na dakika 8. Mimi Ojimbi kama kawaida katika kipindi cha Hustle Yetu nimeanza saa 4 kamili. Tulikuwa tunapiga background music ya mambo leo. Umejua tuko na mambo za kiuchumi, uchumi ya Kenya, ndiposa niko na mgeni katika studio anaitwa Bwana Mwangi Ndirangu. Tunataka kuongelelea mambo ya Kenya Traffic Rescue Mission kwa sababu hii ni njia moja yenye uchumi ya Kenya pia inajengwa, kwa sababu uchumi ya Kenya inaharibika kwa hiyo muktadha wa ajali za barabara, ajali za maji, ajali za hewa ama ndege, ajali zozote inaharibu sana uchumi ya Kenya. Kwa namna gani? Kwa sababu wakati watu wamepata ajali wanalazwa hospitali, wakati magari zimeharibika zinaingizwa garage, zingine zinakuwa written off. Hizi zote zina interfere na biashara na uchumi ya Kenya. Wakati gari imeshikwa, uchumi ya Kenya inaharibika. Anything touching on mobility ya watu, ya machines, ina interfere na uchumi ya Kenya. Kwa hiyo muktadha, tunataka kuongelelea mambo tu kadhaa, na niko na mgeni wangu kwa studio. Si mgeni sana, lakini ni vyema kwa mtazamaji na msikilizaji mwenye hajawahi muona ili ajitambulishe, lakini anaitwa Bwana Mwangi Ndirangu, CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission, NGO yenye ina deal na mambo za kunusuru watu katika ajali by doing what? Creating awareness, by responding, by networking, na pia anapasi sera tu nyingi sana katika Jamhuri ya Kenya, kwa bunge zetu, kwa judiciary, kwa Senate, kwa county assembly na kwa bodies tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hii ndoto imekuwa realized. Hii ndoto imekuwa realized, eh? Bwana Mwangi Ndirangu, karibu katika studio zetu, karibu katika studio zetu, uko live on camera. Habari za leo?
Leo ni mzuri sana.
Ehe.
Na nashukuru Mungu kwa kuwezesha kutuunganisha ndio kuweza kuelimisha Wakenya mali ambayo wamekwama kidogo na kuwaelimisha namna tunaweza kufanya kukabiliana na hili jambo, hasa mambo ya ajali barabarani. Kitu ya kwanza, mimi ni mwanajeshi kutoka Transport Battalion, certificate yangu ndio hii ya kazi.
Ebu vuta hii nini karibu hii microphone kwa sababu hiyo ingine naona si nzuri. Ebu dakika moja tu mtazamaji wetu, narudi baada ya muda usiokuwa mrefu tu set cameras zetu hapa ziwe sawa sawa. Yes, mambo ni kama hivyo kutoka 89.2 FM. Bwana Mwangi, vipi?
Mzuri sana.
Ehe.
Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa Mungu kutufanya tukutane na kutupa uzima wa milele.
Mungu kutupa uzima wa milele. Ebu tangu mwezi ule tulikuwa pamoja, mambo imekuwa vipi?
Mambo wakati tulikuwa hapa na wewe, tulikuwa na habari kwamba kuna operation ilikuwa ambayo ilikuwa inaendelea katika nchi ya Kenya kuhusu mambo ya road safety. Ilikuwa ni watu ya NTSA pamoja na watu wa traffic pamoja na majudges ambao walikuwa operation katika Desemba, na tukaona vile walifanya, walijaribu kupigana na maajali barabarani, lakini hawakupata anza. Kwanza hiyo mwaka, mwisho wa mwaka huyo ndio ajali iliongezeka sana, sababu nakuta madereva wanasikia majaji iko huko barabarani, wanasikia pande hiyo, wana branch, wanaingia majia ingine, hata zile majia ambao wanjui, hata sababu ya kuwa harassed, sababu ya hiyo mambo kuwa barabarani. Tuliona hiyo mambo wakaendelea kwa hiyo kipindi ya muda wa mwezi mmoja, wakalemewa kabisa na mambo ya kujua mambo ya ajali, wataanza pande gani, watamalizia wapi, sababu hawa sio wenye vision.
Mimi ndio mwenye vision kali ya mambo ya road safety katika nchi ya Kenya na mambo ya mikasa yoyote katika Kenya hii. Na wakati nilipata mambo vile naweza kufanya, nilijisi chama na NGO 2002, na certificate yangu ya NGO ndio hii, ambao nimerejisi chama kama NGO nikiwa na nia ya kujaribu kukabiliana na mambo ya ajali barabarani. Bado wakamata registered, nikapatiwa certificate na NGO. Manake NGO hapana patiana pesa, wanapatiana mtu certificate ndio ujiorganize, uandike proposal zako, uandike barua, uanze kutafuta donors. Ile kitu ya kwanza nilifanya baada ya kujua ajali inafanyika kwa nini na tutaweza fanya nini, tutaanzia wapi, tutamalizia wapi. Niliandika proposal zangu na nikaandika barua kwa ile ministers ambao ni concern. Nikaandikia Raila Odinga, nikaandikia proposal Michuki, Raila na Kalonzo. Nikaandikia proposal na certificate yangu. Lakini baada ya certificate yangu kupokelewa katika ofisi ya Ministry ya Transport, wale ambao walikuwa ofisi ya Michuki waliambia Michuki hawa ndio wamefikiria. Michuki akachukua ile jukumu ya kuweza kutangaza ile mambo ambayo haikuwa kwa kichwa yangu. Sababu mimi sikuwa nimefikiria mambo ya kuweka vitu kama governor, mambo ya mishipi, mambo ya nini. Mimi njia ya ajali barabarani kuna vile zinafanyika na kuna mali zinaanzia na kuna mali zinaishia. Kwa hivyo kuna mali tulikuwa tuanzie na kuna mali tulikuwa tupitie.
Aha.
Sasa wakati Michuki walitangaza kwenda kujaribu kuomba hiyo ofisi wanipatie nafasi ili nione minister, nijaribu kumwambia amepotea njia, mimi ndio nimepeana ofisi yake proposal zangu na certificate na maombi kunisaidia, manake sikuwa na uwezo ya kuanza kuanzisha hiyo kazi. Ofisi yake kan block, ikaniweka nje. Baadaye Murungaru wakaingia the same office, nikajaribu kuona Murungaru wakanizuia. Makwere akaingia, nikajaribu kuona Makwere wakanisuiria, manake wanajua ile jambo walifanya si babu, haikuwa ni yao, walikuwa ni udanganyifu wanafanya. Wakati Kimunya alipoingia kwa ministry, nilienda kwa Kimunya. Akaniambia umefanya mzuri sababu umekuja, lakini tuko na mkutano Bomas of Kenya, tunaweza kukualika ukuja kwa hiyo mkutano. Nikamwambia mimi sitakuja mkutano vile mnafikiria ati nikuja tu mkutano sababu mmeambia nikuje mkutano. Ni lazima mnipatie official document ya kunionyesha kwamba mumenialika mkutano katika Bomas of Kenya. Na ndio hapo wakaniandikia barua Ministry ya Transport, ambao ile barua niliandikiwa na Ministry ya Transport ndio hii.
Yes.
Nikaandikiwa minister, nikaalikwa mkutano Bomas of Kenya. Nikaenda mkutano na nikaenda na barua ingine nimewaandikia, nikawaambia baada ya hiyo mkutano Bomas of Kenya waniita tuwe kikao na hawa ndio niwaambie vitu tutafanya. Hawakunialika na hawakuniita, waliendelea kujipanga. Wakajipanga, ndio walikuja kutoa timu ambao haikuwa kwa serikali. Sasa ministry ndio ilifanya juu chini, ikaona ile issue yangu, petition yangu na ile mafikirio niko naye wanaweza kuitumia wakitafuta pesa.
Hii kofia yako naomba uinue hivi kidogo ndio macho yako ionekane. Macho umeblock na kofia. Inua kofia kidogo ndio macho kamera ishike vizuri. Endelea kueleza.
Sasa baada ya kukataa kunialika na kukataa kuniita baada ya hiyo mkutano Bomas of Kenya, ndio waliendelea kujipanga.
Na we kama mtu binafsi kwa kuanzisha Kenya Traffic Rescue Mission, ulikuwa na vision gani?
Ni vile nilikuwa nimeona watu wanalemewa na upande wa ajali barabarani, unakuta gari imeanguka, hakuna watu wanasaidia wengine, unakuta watu wamekaa the whole day, wanapata shida ya kwenda hospitalini, hakuna watu wa kuwasaidia. Nikaona tukiwa na kikosi ambayo inaweza kuwa nashughulikia ni kwa nini ajali inafanyika, tutafanya namna gani, ni mashimo gani ambayo imeingiza hii mambo ndio ajali iwe ije ipatikane. Sababu kupata ajali kuja kufanyika sio jambo moja inatendeka, hii inatoka mbali sana ndio ajali kuja ifanyike.
Yes.
Lakini wakati nilikuja nikaona vile tutafanya, ndio nikarijisi chama nikiwa na nia yangu ni kusaidiwa na serikali ili tuweze kuanzisha hii kazi, tuweze kushirikiana na watu wa traffic officers.
Na unahisi ya kwamba hizo maofisi unataja hawajakupea haki?
Hawajanipea nafasi, hawajanipea na haki yangu ya kuweza kutendea Kenya ama vile vision yangu iko.
Tukiongea siku ya leo, Kenya Rescue Mission iko katika level gani ya operation zake?
Operation zake Kama sasa tunaweza kupata, kuna proposal yangu ambayo nimetengeneza na nikapeana kwa bunge ishughulikiwe. Hiyo kama ningaliweza kusaidiwa naye ipitishwe katika bunge, sababu iko katika legal department, ingekuwa jambo ya muhimu sana, sababu ningeweza kuelezea sarada yangu vile iko.
Okay. Na unakuta ya kwamba Wakenya wanazidi kuwa na magari. By the way, kama director wa ama CEO, takriban magari mangapi iko katika Jamhuri ya Kenya? Kwa tuguze tu hiyo, kama unaweza kuwa na data kama hiyo. Magari si eti namba fulani, inaweza kuwa kama ngapi magari?
Ni magari mingi sana.
Magari mingi sana.
Magari mingi sana. Siwezi kupeana figure sababu ni magari mingi.
Yes.
Hata magari inaendelea kuongezeka na sio vile barabara ziko. Kwa hivyo barabara wakati inaenda kupanuliwa, tunaendelea kushirikiana na kuelimisha madereva vile wanaweza kuwa na behave. Maanake magari zinaongezeka na sio vile barabara ziko.
So hii ni jambo yenye hatuwezi puuza, kwa sababu nakuta ya kwamba magari zinazidi kuwa nyingi sana katika Jamhuri ya Kenya. Pikipiki ndio hizo, hata ndege ndio hizo, hata meli ndio hizo, hata hizo mashua ndio hizo, baiskeli ndio hizo. So ni sekta yenye hatuwezi puuza.
Hatuwezi puuza.
Ehe. So road safety ama usalama barabara ni jambo muhimu sana katika muktadha, si ni kweli?
Ni kweli.
Nataka tu tuende katika mambo mengine, Bwana Mwangi. Hivi majuzi umeona kuna kikundi wanaitwa tu majina mengi tu sana. Wamesema NTSA. Niliona juzi walitembelea rais kwa Ikulu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na walienda shughuli gani? NTSA na Ikulu na story ya kamera, kama waandishi habari mi tu nasikia nini kinaendelea?
Sasa baada ya NTSA kuwa barabarani operation ya December na majaji barabarani walishindwa, ajali inafanyika kwa nini na wanafanya namna gani? Baada ya kufanya operation ya December, walichukua jukumu ya kwenda mpaka Japan. Waende waulize wazungu watafanyaje na hizi magari, wataweza kuishi na gari namna gani? Sasa wakati walienda China kujua vile wanaweza kufanya, ndio mimi nikarealize, nikaona Martha Koome alikuwa katika hiyo mpangilio ya kuweza kukabiliana na mambo ya ajali barabarani. Nikaandikia Martha Koome barua on January tarehe 6, ikafika kwake tarehe 7. Nikitaka kukaa naye chini kumwambia kwamba hiyo NTSA si hawa wenye idea, na ndio wanachanganyikiwa na wajui ni kitu gani inafanyikana.
Hebu nisaidie barua ya yenye uliandikia Martha Koome kama iko hapo.
Barua ya Martha Koome iko hapa.
Ehe, hebu nipe hiyo Ehe, wacha Mwangi atuchagulie barua ya Martha Koome na yenye uliandika na yenye ulijibu nayo.
Ile barua niliandikia Martha Koome ndio hii ambayo niliandika ikaenda na gari ya G4S.
Yes.
Ambayo ilienda tarehe 6 ikapokelewa ofisi ya Martha Koome tarehe 7 mwezi ya kwanza January This year.
this year.
Ikafika kwa Martha Koome ofisi saa 5:52. Baadaye Martha Koome akanirudishia barua.
Barua ya Martha Koome yenyewe ni gani?
Barua ya Martha Koome ndio hii.
Hebu nipe hiyo barua ya Martha Koome. Alafu Martha Koome akajibu barua yako.
Akajibu barua yangu. Na sababu nilikuwa nimejaribu kuandikia Chirchir barua nipatie appointment.
Na kwa nini uliandikia Martha Koome?
tuongee na yeye. Nilimwandikia barua sababu yeye alijihusisha na mambo ya road safety on January, ili kuenda kumwambia vile wanaambiwa na NTSA ati majaji ndio wamekosekana barabarani ndio ajali inaongezeka.
Yes.
Sio jaji wamekosa barabarani, sio kamera imekosa barabarani. Kuna ile chanzo ya ajali barabarani, lakini sio hivyo wanafikiria kufanya.
Ehe. Ninakuelewa.
Sasa wakati Martha Koome ameniandikia barua, nikalifaa kwa Minister of Transport Chirchir.
Yes.
Nikamwandikia barua manake wamekataa niongee na Chirchir kutoka mwezi ya 8 last year. Nimemwandikia barua, ndio Martha Koome nilikuwa nampatia hiyo copy, akasema nirudi kwa Minister of Transport ili Chirchir aweze kunipatia kikao tukae na yeye nimueleze vitu tutafanya namna gani.
Okay.
Manake NTSA wanajaribu kusorotesha hiyo ministry yake.
Yes.
Sababu hiyo kazi iliwashinda, hakuna mtu wajui Kenya NTSA walikuwako na walitolewa barabarani. Baada ya kutolewa barabarani wakachanganyikiwa watafanya kitu gani, wakaingia kwa KRA. Hata wakati serikali inatoa askari 5,000 ni sababu ile jambo hakuna watu wanashughulikia.
So hii timu wa NTSA na hiyo stakeholders walienda Japan, walienda kufanya utafiti vile inaweza wekwa makamera kwa barabara.
Kwa makamera barabara na kuwa majaji barabarani,
Na kuweka judges kwa barabara ili watu washtakiwe wakifanya makosa hapo hapo.
kwa jaji barabarani. Sasa nilikuwa nimeandikia Martha Koome barua kwenda kumuonesha barabara kuwekwa jaji barabarani ni makosa kubwa sana, sababu wakati dereva amepigwa faini hapo, ile changamoto zatoka naye kwa hiyo gari na ile faini amepigwa hapo na zingine ameporwa na ile matapeli, atatoka na hasira mbaya sana na kufanya ajali kubwa sana ile ambayo haingefanyika.
So hii mambo ya kushtaki madereva kwa barabara ni jambo si nzuri, because huyu jamaa ana operate machine.
Si nzuri, ndio nilikuwa nimefanya hiyo, aandikwe kesi na apatiwe na time ya kwenda kotini wakati hapana iko kwa kazi.
Ehe.
Hapana pigwa faini, hapana stakio dereva kwa barabara.
Juu unampea wasiwasi zaidi, na hii ndio itaongeza ajali.
Unampea na wasiwasi, anaweza kufanya, unaweza kuongeza ajali nyingine haingefanyika. Sababu ule dereva umemfora ile pesa alikuwa mpanga na mpango yake, atatoka hapo na mazida kubwa sana. Ndio niliandikia Martha Koome barua, manake alihusika na mambo ya road safety on December. Niende nimwambie asijaribu kupeleka jaji barabarani.
Ehe.
Dereva aandikiwe kesi na apatiwe time ya kwenda kotini wakati unaofaa.
Na cameras je, cameras je kuwekwa kwa barabara?
Kamera hakuna kitu saidia, ile ni biashara. Manake kamera, gari itapita kamera na iende ifanye ajali.
Ehe.
What next? Utafanya kitu gani nyingine tena? Sababu ile kamera gari imepita na imefanya ajali. Sasa wewe manake wewe ndio umeenda kudanganya rais ati hii ndio sasa tumepata tiba, ati jaji ndio hakuna barabarani, kamera ndio hakuna barabarani, ndio ajali inaongezeka. Hata nilifurahi sana. Hata Omar wa
Na mi naona hii ni maoni yangu tu, utanikosoa. Si kamera ikiweka pale inanimulika kama ujimbi hapa, si nita kama CCTV. Unajua mtu akiona CCTV iko pale, behavior yake inakuwa mzuri. Si hizi kamera ingefanya behavior ya madereva iwe mzuri kiasi.
Sasa kama kamera imekuangalia na umefanya makosa, umepita hiyo kamera na imekamata wewe na makosa na umeipita, umependa, umefanya ajali, umeua na umekufa, hiyo kamera itasaidia na nini?
Ehe. Ehe.
Ama itastaki nani? Sababu wewe umefanya makosa na umepita na umefanya ajali, umekufa.
Yes.
Wewe sasa ukiwa kama serikali ama wewe ni NTSA, ni kitu gani nyingine ambayo utafanya barabarani?
Ehe. Na hizi kamera kuna mataifa zinatumia cameras kwa barabara.
Inategemea taifa. Sasa walienda kuchukua mfano ya Japan.
Yes.
Mimi sitegemei mambo ya Japan ama China ama Amerika. Mimi niko na material ya mambo ya ajali. Tutaanzia wapi, tutamalizia wapi? Manake mimi ndio vision carrier. Hakuna kitu Michuki alifikiria. Mimi ndio nilipeleka proposal zangu na certificate. Wakahijack my ideas. The same ministry ambao ndio naweza kubebesha hiyo mzigo, ikachukua hiyo material yangu, ikaform NTSA ambao ni kutafutia jamii zao kazi, ambao hawakuwa wamejua chochote, kwenda kuwapatia kazi ambao naenda kukubisana na magari barabarani, kung'oa number plate, kufanya nini?
Ehe.
Kusumbua madereva bure barabarani. Ati wanaitwa NTSA.
Ehe.
Ni jina wako naye, lakini hawajui na wataanzia wapi, watamalizia wapi.
We unapigania ku rescue Wakenya kutokana na jinamizi ya ajali barabarani. Wakenya wanakusupport kwa hii swala?
Mimi nataka Kenyans, mtu yote ajui na ako support na anajua anaweza kunisaidia na vyovyote karibu kwangu, sababu mimi niko na material kwa vision zangu.
Na kwa maoni ya
Kwa maoni yangu ninajua ni kwa nini ajali inafanyika, tutafanya nini bila kutumia kamera, bila kutumia chochote, ati nitasema gari iwekwe hii ama iwekwe ile ingine.
So na maoni yako
Hata governor itatolewa.
na Wakenya kulingana tu na wewe, kwa sababu I know una interact na Wakenya kwa hili swala sana, wanasapoti swala la cameras barabarani Wakenya?
Our support wanaitemea. Hata mwenye kwenda kupinga, kama mimi, kama ningekuwa na uwezo kabla Umari ule ilienda kupinga mambo ya kamera, kama ningekuwa na uwezo baada ya kuona wale wameingia State House kwenda kudanganya rais ati wamepata tiba ni kamera na majudges, the following day ningekuwa kotini.
Wakenya wataki mambo ya kamera.
Lakini sababu sikuwa na uwezo, kuna mtu alijitolea kwenda kusimamisha hiyo kitu, na nilifurahi sana. Hata hiyo mali hiyo jaji wakili naweza kumnunulia kikombe ya chai. Hiyo ni kwenda kusumbua wananchi bure na kuharibu pesa nchi hii. Tuko na mahitaji mengi ya pesa tunataka. Hata hiyo magavana itatolewa.
Hata hizo magavana inaweza tolewa.
Itatolewa sababu haina maana yoyote. Haiwezi kuzuia gari kufanya ajali.
Ehe.
Kuanzia wakati ya Michuki mpaka saa hii hakuna kitu hata moja wamefanya iko kwa kichwa yangu ama nilikuwa nafikiria kufanya. Mambo ya ile inafanya ajali kufanyika iko. Na nitaiwashiria baada ya kupitishia proposal zangu ambao zimekwama katika parliament.
Ehe. So Wakenya wasapoti story ya makameras kabisa kwa maoni yako.
Hiyo waitemee.
Ehe.
Waitemee, waamuke wote na matawi waingie barabarani. Hiyo waitemee.
Yes.
Na mimi ndio nafaa kusema itakuwa kamera ama hapana.
I'm the vision carrier.
You are the vision carrier.
Mimi ndio mwasilisha hiyo maneno. Kwa hivyo mambo ya kuweka kamera barabarani, hiyo ni negative.
Ehe. So kwa maoni yako hii ni biashara.
Hiyo ni business. Hiyo ni business. Na tuko na haja na pesa Kenya, tuko na mambo mengi yanahitaji pesa. Hatuwezi kwenda kupelekea wazungu huko ati mambo ya pesa yetu, na tunajua, mimi najua ni kwa nini ajali inafanyika.
Yes.
Mimi nipatiwe nafasi nitatue hili jambo, na ningelipenda nipatiwe nafasi ya kutosha. Na petition yangu iko hapa, iko katika parliament, imekwama parliament kwa muda. Hii nilikuwa nimeandika 2024.
Na nikuulize, Kenya iko na sheria, na sheria mojawapo yenye serikali ya Kenya imeshikilia chini ya wizara ya uchukuzi yenye inakuwa headed na Chirchir sahi ni Department ya National Traffic, National NTSA, National Transport and Safety Authority, ndio department wamepea kumanage mambo yetu ya barabara. Instead of kupiga NTSA ama kupinga kazi za NTSA, so ungetafuta njia ya kufanya kazi na NTSA kwa sababu tayari ni sheria iko bunge ya NTSA Act.
Iko bunge.
Ehe.
Lakini sasa Na ni operational Over 10 years.
na ni operational. for over 10 years. Ehe.
Ni sawa sawa. Sijakataa, wamefanya kazi na wameendelea. Lakini kama makosa imejulikana mali makosa iko, ati kwamba si NTSA walikuwa na idea, ni mimi nilikuwa na idea. Kwa nini serikali inakubali watu waumie na wamepata ile mtu ambao walikuwa na vision badala kunisaidia? NTSA wako pale kama mfano, lakini wako pale kwa kufanya ile kazi. Sababu kama wangekuwa pale wanajua ile kazi, wangekuwa shida hatuko naye. NTSA walishindwa na kazi ya road safety, wakaenda kwa kazi ya revenue. Hata wahesabiwa kuhesabiwa hata saa hii wako katika mambo ya shirishiri. Wanafaa kuhesabiwa wako kwa nini, kwa BAT, mambo ya revenue. Sababu wanafanya kazi ya revenue, hapana fanya kazi ya road safety. Juzi juzi nimeona barabarani wakiwa wanakimbizana na magari, hata wanafanya operation December, wakachanganyikiwa wakaenda mpaka China kutafuta material, wakaenda kudanganya rais wamepata dawa.
Nikiangalia tu kwa takrimu, Bwana Mwangi, unakuta tu kuna mashirika yenye wanafanya kazi kama yako, wamesajiliwa kama wewe, kama Kenya Traffic Rescue Mission, na wanafanya kazi kama wewe. Mojawapo ni Kenya St John's Ambulance. Naona St John's Ambulance, naona Kenya Red Cross, naona NTSA. Umejua hawa ni brothers wako? Hawa ni brothers?
Zangu.
Brothers wako na sisters wako katika kazi kama hii. Naona NTSA hapo, naona kuna ingine inaitwa Avenue Rescue Services, naona ingine inaitwa Amref Flying Doctors. Amref kwa sababu wewe ni retired army officer, unajua Amref, ni kweli? The Flying Doctors. Naona AAR Healthcare, hata Nakuru hapa AAR iko, ni kweli? Naona Road Safety Association of Kenya, na kuna mashirika mengine kama hao wanafanya kazi kama hii yako yenye unafanya. Kwa mfano unaona hawa mashirika nimeguza tu, kuna zingine. Umejaribu kufanya kazi na hao?
Sijajaribu, maana kazi yangu ni tofauti. Na tofauti yake inakuja hivi. Wakati ya bomb blast 1998, wakati bomb blast ilipiga, hiyo mashirika yote umetaja ilikuwako.
Yes.
Na ni kwa nini tulienda mpaka Amerika ama Israel kwenda kuleta timu ya Rescue Mission in Kenya?
Ehe.
Kwa hivyo inamaanisha hii kazi nataka kufanya na kuanzisha ni kazi ambayo ni ya kipekee. Sababu hii ni kazi Red Cross si hawahusiki na hiyo mambo. Red Cross kazi yao ni kupenda kupeana misaada. Hata hakuna mali Red Cross walikuwa na any ambulance on the road. Na tunataka kuwa na ambulance on the road 24 hours. Tunataka kuwa na breakdown all the time on the road. Kama hii gari juzi imeua watu hapa Gilgil, ambao ilikutikana kama gari imesimama ikagonga gari, alafu kasikia the following day NTSA walikuwa operation wamekamata magari mingi sana. Nauliza ni kwa nini wakati walikuwa barabarani, sababu gari imefanya ajali hapa Gilgil ikapiga watu ikaua watu wengi sana, ni kwa walienda kukamata zile magari zimesimamishwa barabara sababu ya kuharibika, walienda kukamata ama walienda kukamata zile magari zinatembea?
Ehe.
Ile gari ilipigwa kama sababu imesimama ikafanya ajali. Walienda kukamata zile magari zimesimamishwa kwa barabara sababu ya kuharibika, ama walienda kukamata zile magari zinatembea?
Ehe, that means wao walipeleka yani ni hasira,
Hawajui ile kitu wanafanya. Hawajui ile kitu wanafanya sababu tungetaka kuwa na breakdown.
wangezuia.
Mahali popote gari imepata breakdown, tunajulishwa mara moja, tunaenda kuirecover mara moja, kuiondoa pale, ama tunatuma mechanic kwenda kuirecover na kuiondoa pale barabarani, sababu ndio inakuja kuchangia ajali kufanyika usiku.
Ehe. Ehe.
Sasa gari inafanya ajali, imegonga gari sababu imesimama. Sasa the following day wanaenda kukamata magari atamfanya operation, wamekasirika sana sababu wajui ni nini wanafanya.
Yes. So cameras si suluhisho.
Hapana, kamera si suluhisho. Kuna mali tabu iko.
Aya, in numbers 1, 2, 3. Solution number 1 ni nini according to Kenya Rescue Mission?
Nikisema suluhisho ama niseme ile kitu nataka kufanya, kesho utasikia watu wamform hiyo chama.
Okay.
Mambo ya kusema vile nitafanya ni kama kwenda kupeleka, ni kama kupeleka idea zangu,
Kuna mwewe nyama kwa mdomo ya lion.
ni kama kupeleka idea zangu kwa soko kupiga kengele.
Okay.
Kwa hivyo ile kitu nitafanya,
Oh, so kuna watu pia wanangojea tu, wanakanyaga vile Mwangi anakanyaga.
wanataka tu masikio wasikie nitafanya nini, ndio kesho uone NTSA ingine ifufuke.
NTSA ingine Mafisi.
Mafisi, makatapeli ndio hawa. Sasa mimi nasema kusema ukweli, kama inaweza kupata haki, ile watu nafaa kustakiwa ile ajali imefanyika kutoka 2003 mpaka leo hii, ni Ministry ya Transport inafaa kupelekwa kotini.
Umewasikia, unadhania ama wako ya ukweli? Yes.
Wale watu waliform NTSA, wale walikuwa mkutano Bomas of Kenya 2010, ambao hiyo mkutano mimi nilikuwako. Hawa ndio nafaa kustakiwa.
Mwangi, nikisoma hii barua yako naona kwamba umeandikia Bi Martha Koome, rais wa mahakama katika jamhuri letu tukufu la Kenya, na wamesema kwamba Hon Chief Justice received your letter dated 6 January 2026. Alipokea barua yako kweli?
Alipokea barua yangu mzuri sana.
With the attachments thereto on 28th January 2026, and has instructed me to respond as here under. Wamekujibu kwamba Hon Chief Justice cannot give you an appointment
Yes.
to discuss matters regarding transport sector.
Ndio.
Na wamekurefer to the Ministry of Roads, with whom corresponded with via your letter dated 7th August 2025. Wamekutuma kwa Wizara ya Uchukuzi. Inamaanisha unagonga milango yenye haifai ama ni nini?
Martha Koome kusudi nimwandikie barua. Sikuwa muandikia barua akatengenezea mimi sheria. Nilimwandikia barua sababu alihusika na mambo ya operation ya December 2012, last year. Alihusika na mambo ya road safety, alikuwa kwa hiyo committee. Ndio nilikuwa nataka kwenda kumwambia kuweka judges barabarani ni makosa. Lakini sababu walikuja kugundua nilikuwa nimeandikia Chirchir barua mwezi ya 8 last year. Ndio alinituma kwa Chirchir sababu barua yangu iko huko na nimezuiliwa kuona Chirchir. Ndio alinifaa huko. Sababu hiyo ndio ministry concern.
So ukiandikia mahakama ulikuwa umeattach barua ya Wizara ya Uchukuzi.
Nilikuwa nimeattach barua kwa barua ya Martha Koome.
Na mahakama pia bado wanakutuma bado kwa uchukuzi.
Sababu
Na uchukuzi juzi umewaandikia tena tarehe ngapi?
nimewaandikia barua. Tarehe 2.
Tarehe 2 mwezi wa pili umewaandikia, wamejibu?
Mwezi wa pili nimeandikia Hawajajibu na ngoja tu majibu.
Ehe. Unaforesee nini kutoka kwa Wizara ya Uchukuzi? Unaona nini hapo mbele? Watakujibu ama unaona kuna kitu?
Sasa hapo kuna kitu moja ambao nataka Chirchir ajue kutoka leo. Saa hii kama kuna mtu ya kumuelezea ama wizara ya transport.
Ama wizara
Wale watu NTSA ni watu wali yeye hakuwa kwa hiyo ofisi. Waliundwa na Ministry ya Transport, ofisi yake ndio iliunda NTSA. Ambayo wajui ni kitu gani ambayo inachangia ajali kufanyika. Wakaninyang'anya idea wakaform NTSA. Sasa idara yake inasorota sababu ya ukosa wafanyikazi wa road safety.
Alafu Mwangi, kuna kitu inaitwa capacity.
Capacity.
Ni uwezo, si ni kweli, wa kufanya kitu. Wewe kama Kenya Rescue Traffic Mission, sio Mwangi, uko na uwezo wa kudhibiti mambo ya ajali za barabara, ndege na maji nchini Kenya.
Umejua capacity inahusisha mambo ya personnel, yani watu, inahusisha pesa, inahusisha mashine na mambo kama hiyo, yani logistics zote. Uko na hiyo uwezo?
Mimi
Juu wewe si serikali.
Mimi ni Mkenya. Na ningefaa kuwa nikiwa na vision katika Mkenya kama Mkenya mwenzangu. Kuungwa mkono na serikali yangu ili kuwezesha hii ndoto niko naye iweze kutumika. Mimi uwezo yangu ilikuwa ni serikali yangu. Hata wakati NGO wanipatia certificate walisema niongee na serikali. Hakuna kitu itafanywa bila pesa. Ni lazima niwe na finance. Na hapo ndio ilikuja sasa serikali wakakuja wakajua hii mtu ako na idea lakini hana pesa. Sasa hapo ndio waliniblock, walinichengea hapo. Sababu wanajua hii mtu ako na vision lakini ako na nini? Na pesa. Badala ya kunisupport wakachukua zile idea. Tunataka tuwe na kikundi ambayo ni ya kushughulikia mambo ya mandege mahali popote inafanya ajali. Tunataka tuwe na kikosi moja ambayo iko Mombasa sababu ya wafugaji ya samaki na Mombasa kushughulikia mambo mikasa ya maji na nini na kila kitu. Tunataka tuwe na watu ambao wanakaa 24 hours on the road. Ma ambulance, ma breakdown, kama gari kama hiyo ilifanya ajali, tukikuta gari, magari yote ya Kenya itakuwa na stika zetu na mawasiliano yetu. Tukipata gari mahali imeharibikia unatupigia simu. Tunatuma ile gari iko karibu na hapo, inaenda kuokoa ile gari. Isije kakuja ikaafisa maafa. Hii kazi ilinilemea sababu ile sheria naweza kutumia nikifanya ile kazi ndio Michuki amechukua. Ile sheria naweza kutumia nikifanya ile kazi ndio nipate pesa kwa donors, ndio NTSA wamepewa. Sasa mimi nitapata misaada kutoka wapi?
Nikuulize hapo tu mahali umeongea, si ni kweli? Serikali kwa mfano ni baba kwa boma. Si ni kweli? Ni baba kwa Kusaidia watoto wake.
kusaidia watoto yake.
Na ndio ako na jukumu ya hiyo kazi ya kudhibiti mambo kama hiyo, si ni kweli?
Kusaidia.
Kama uko na idea kama hii, si unachukua hii msaada yako unaongeza serikali ili izidi kufanya hiyo kazi, ama unamwambia wewe baba, hii boma si yako, unipe hii kazi nifanye? Unanielewa? Baba ako kuendesha boma, si ni kweli? Utamnyang'anya kazi ya kuendesha boma ama utamsupport? Mtoto huyu anataka school uniform, shika. Huyu anataka shika. Una support kazi ya serikali. Kwa sababu nilikuwa nakupea mifano ya hizi mashirika wenye wanafanya kazi kama Kenya Traffic Rescue Mission, nimekuambia kama hiyo shirika ya Red Cross, na hata kuna zingine hapo nimekusomea na ni nyingi. Hawajaribu kunyang'anya serikali kazi, eh? Wanajaribu kusupport serikali kwa kazi ya. Inaweza kuwa NTSA na Michuki walikunyang'anya idea, lakini unaonaje, si ni high time sasa ukubali serikali ni kubwa kuliko wewe, utafute vile utafanya kazi na serikali? Because mi naona tu utapetition mpaka lini?
Mi nasema hivi, kama ingeninyang'anya na isucceed, nisikia kuna maafa inapatikana, ningesoma isuru, wacha serikali iendelee.
Wana perform.
Wacha waendelee. Na ningechukua mkono juu niseme wacha waendelee, lakini hakuna kitu wanafanya inahusu kuzuia ajali kufanyika. Na alafu ninyamaze nikiangalia watu yangu, watu yetu wakiumia, wakipoteza maisha yao, kwa sababu serikali ndio hiyo.
Hapo ndio inakuuma.
Hapa ndio inaniuma. Sababu ile kitu inafanya mtu apoteze maisha yake, mimi niko naye ya kuzuia isifanyike. Na hiyo ndio napigania serikali. Serikali iko, lakini haina machinery ya kuweza kuzuia ajali kufanyika. Sasa hapo ndio niko mimi.
Unipe hiyo barua uliandikia Wizara ya Uchukuzi. Kuna barua zote mbili ya Wizara ya Uchukuzi. Wacha Bwana Mwangi anipe, msikilizaji na mtazamaji wetu, ili tu highlight, uone tu effort yenye Bwana Mwangi amefanya.
Nataka petition hapa na
Barua tu uliandikia Chirchir ya 7th August 2025, ile yenye ulipea imeshikana na ya Martha Koome, na ya barua yenye umeandikia
Hiyo uko nayo hapo ya Chirchir.
Nimekurudishia hapo.
Au sasa sawa.
Ndio hiyo imekunjwa hapo. Imekunjwa hiyo.
Oh, ndio hiyo, okay.
Ndio hiyo unipe hizi. So hapa Bwana Mwangi ameandikia
Hata huyu nilikuwa nimeandikia nani?
So kuna barua hapa yenye umeandikia Cabinet Secretary, Ministry of Road and Transport. I think kopi yake Ni 2nd April 2026. Kuna barua mbili ushaandikia Wizara ya Uchukuzi, hizi mbili. Moja umeandika 7th August 2025, nyingine juzi umeandika baada ya kuandikia judiciary, wakakuambia hii maneno hatuwezi deal nayo, andikia Wizara ya Uchukuzi, si ni kweli?
Ndio. Sababu waliona kuna block, kuna barua yangu already nimewaandikia, wamekataa kuniita. Ndio Martha Koome akaona kumbe kuna barua yangu iko kwake na wanishughulikii, ndio akanituma huko.
Umejua mahali nimeshikilia Bwana Mwangi, huyu mwenye amejibu barua yako kwa niaba ya Martha Koome ameandika hapa clearly kwa stanza ya tatu eti Hon Chief Justice cannot give you an appointment, cannot, hawezi
Hawezi. Hiyo ni ehe,
to discuss matters regarding transport sector, eh? Kwa sababu the same is handled by the Ministry of Roads. Eti hii kazi tunataka Martha Koome arespond to si kazi yake, ni kazi ya Wizara ya Uchukuzi.
Ya uchukuzi.
Yes, ndio amejibu hapo.
Na ni sawa. Wakati yeye alikuwa kwa last year, wakati alikuwa barabarani, alikuwa anafanya kazi gani?
Martha mwenyewe ama judiciary.
Martha mwenyewe sababu alikuwa barabarani na majudges, alikuwa anafanya kazi gani? Ndio nilikuwa naenda sababu alikuwa barabarani na majudges, kumwambia hiyo kupeleka jaji barabarani ni makosa at the ministry carrier, sababu hiyo inaweza kuchangia ajali kuongezeka.
Nikuulize, Wizara ya Uchukuzi tangu uanze kuandikia, ndio hii barua zote mbili, unless kuna barua nyingine yenye hatujashika, washawahi kukujibu barua yote?
Hata kunikubali niingie huko hakuna.
Hata kukubali uingie huko Ehe.
Niingie niongee na minister, kusemekana ni minister alikataa.
Yes.
Hajawahi kunikubalia tangu wakati ameshuki mpaka saa hii.
With all due respect and honor for the docket assigned to you by our government, recognizing your tireless effort and dedication to serve in the capacity assigned to you, we salute you all with all humility. We the undersigned, hiyo ni Mr. Mwangi Ndirangu. Eh? Our organization pioneered the concept of road safety measures which culminated in giving birth to NTSA. We ndio wamechukua hiyo idea kutoka kwako.
Ni mimi wamechukua idea kutoka kwangu.
Alafu kuna documents uliwatachia kama evidence kwa role ya kutunga hii initiative ya NTSA, ni kweli?
Ndio.
Despite our significant contribution, we have regrettably not received the recognition or appreciation we deserve for our efforts. Therefore, we humbly petition for consideration for our formal recognition and suitable reward for our role in shaping road safety policies in Kenya. Such other actions as deemed fitting to acknowledge and appreciate our contributions. Tangu Kenya Traffic Rescue Mission uandike hii last year, hawajajibu, si ni kweli?
Hawajanipa nafasi ya kukaa na minister chini tuongee. Nimwambie ni kitu gani ilifanyika na ndio aweze kujua kama atatatua ama atafanya nini, sababu hiyo idara ni yake.
Bas, umewaandikia tena juzi tarehe 2
Nikiwa remind hiyo barua ya tarehe 7.
ukiwa remind barua ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka jana.
Hawakunipa nafasi ya kuweza kuongea na minister.
In my continued efforts to seek resolution to the matter raised herein, I subsequently submitted a formal letter to Chief Magistrate's Office for consideration and appropriate direction. After thorough scrutiny of all correspondence and documentation presented, the Chief Magistrate's Office referred the matter back to the ministry. Imerudisha tena kwenu.
Ndio hiyo.
Bas, wacha tukuje tu kwa discussion yetu. Unafikiria kwa nini Wizara ya Uchukuzi wataki kurespond kwa barua zako? Si unawanyang'anya kazi na unawapiga. Instead of kufanya kazi nao, we unawapiga.
Mimi nasema ninawapiga na
Hata kama wana fail kwa kazi ya kurescue watu kwa barabara, au mi navaa kiatu yao, si ni kweli? Wanahisi kwamba Kenya Traffic Rescue Mission haitusaidii, inatupiga. Kwanza nataka kuchukua kazi yetu ya safety barabarani.
nimesema hivi kwa kifupi sana, hakuna haja story. Nasema kama serikali na watu ya Kenya na serikali ya Kenya hapa ile inaongozwa na rais, kama wanataka ajali ifungue ama ishe Kenya, hata kama NTSA wamekupanuka, wamekuwa mpaka kama Mount Kenya, iondolewe kwa barabara, iondolewe kwa barabara kama unataka kusucceed.
Yes. Inaonekana kwa mbali.
Na mimi sitarudia tena, hii ni my petition iko katika bunge. Hii petition ishughulikiwe.
Na sita need kwenda China ama Japan ama Uganda hapa. Niko na material zote za kuweza kukabiliana na kupigana hili jambo na ningalisha hii kazi namna Mungu amenisaidia. Hata kama NTSA wamekuwa kama milima Kenya, ifujwe na iondolewe barabarani kama wanataka kusaidia watu wa Kenya.
Waswahili wanasema kwamba, Bwana Mwangi, msafiri ni aliye Bandarini.
Bandarini.
Ni vyema tayari uko kwa bandari na safari imeanza, si ni kweli?
Imeanza.
Ehe. So cha umuhimu ni kwamba mimi kwa maoni yangu kama mwandishi wa habari, si ni kweli?
Hiyo ni Murkomen nilikuwa nimemwandikia.
Hii ni Murkomen akiwa kama Chirchir.
Minister. Nikakatazwa kumuona. Huyo ni minister sijui wa sita kutoka Michuki naingia Makwere, ilitoka Michuki akaingia Murungaru, akaingia Makwere, akaingia Kimunya, akaingia sijui Kamau, sijui, na Chirchir. Hakuna, sijakubaliwa.
Na nilikuwa nataka kukuuliza hivi, msafiri ni aliye bandarini, si ni kweli?
Ndio.
Na gari inakuja inamkuta hapo inambeba ikiendaga, si ni kweli? Wewe ni mzuri sana, usha register shirika inaitwa Kenya Traffic Rescue Mission, na government ilisoma ikasema ya kwamba hii kweli anafaa apewe cheti na ukapewa, na wewe unafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba umefanya kulingana na ile laws zako ya Kenya Traffic Rescue Mission, ni kweli?
Ni kweli.
Kwa maoni yangu kama mwandishi wa habari, ninaona hawa watu wa serikali wamekusungusha ya kutosha. Si uchange approach?
Siwezi kuchange. Sababu hii ni kitu nasikia uchungu sana.
Approach ya kufanya kazi.
Siwezi kuchange. Na nimeumia for 20, 25 years bila kupumua na bila kufikiria kitu kingine.
Nasema hivyo kwa sababu kwa kazi yako kama Kenya Traffic Rescue Mission naona uko na teams, ni kweli? Si ingekuwa sahihi tukikuhost hivi unatuambia mwaka jana kama Kenya Traffic Rescue Mission tulirespond kwa ajali ingine ilikuwa Gilgil, tukafanya 1 2 3 4. Tukarespond kwa ajali ingine ilikuwa Salgaa, kwa sababu headquarter yetu ni Nakuru, tukafanya 1 2 3 4. Tukakutana na Kenya Red Cross na Kenya St John Ambulance, tukakuwa na mkutano, tukarespond to 1 2 3 4. Si kitu kama hiyo ndio serikali watajua kweli Kenya Rescue Mission, Kenya Traffic at least wanafanya kitu, Than kugonga tu milango yao. NTSA ni idea yangu, NTSA ni idea yangu.
Ndio nakwambia hivi. Kama unaweza kwenda kwa shamba kulima, alafu serikali kunyang'anye shamba, kunyang'anye chembe, utalima na nini? Uko kwa shamba sasa na unataka nianze kulima ndio nionekane nalima ndio nisaidiwe, na chembe nimenyang'anywa na serikali, unataka nilime na nini? Idea zile NTSA serikali ilichukua kwangu ndio inaniwezesha mimi kupata pesa, ndio inaniwezesha mimi kufanya ile kazi. Siwezi fanya kazi bila sheria ya road safety. Siwezi kupata pesa kutoka kwa msamaria wowote bila kuwa na sheria ya road safety. Sheria ndio nimekosa ili niweze kupata finance, sababu siwezi kufanya kazi yoyote bila kuwa na pesa.
Na nikuulize, naona Wakenya wanatusikiza sana katika hiki kipindi, si ni kweli? Sheria ilitungwa for Kenya Traffic Rescue Mission ama sheria ni ya Kenya? Kwa nini unataka sheria ikufavor wewe kama Kenya Traffic Rescue Mission na sheria ni ya Kenya? Si ujaribu vile utapata mbinu ya kufanya kazi na hiyo sheria yenye tayari serikali wameidhinisha. Walichukua idea yako kweli?
Ndio.
Na umejua kwa hizi documentation zote, mahali pa kupigania idea yako ikienda ni kotini, si ni kweli? Hakuna document hapa yenye uko naye kwa kesi kotini eti idea yako imeibwa na serikali. We umesema tu walichukua idea yangu wakaenda naye sijui Bomas of Kenya. Hakuna court case between you Kenya Traffic Rescue Mission na serikali eti walikunyang'anya idea. Unanishika? So serikali watazidi tu, kwa maoni yangu kama mwandishi wa habari, kukusungusha. Kwa sababu Hakuna mahali serikali eti iko arbiter koti eti najaribu kweli NTSA ni mtoto ya Ndirangu, eh? So kuna kesi kati ya Ministry of Transport na Ndirangu eti wamechukua idea yangu. Mangula, funga tu tusikupigie kelele.
Mimi nakuelewa.
Unanielewa?
Mimi haja yangu ilikuwa si mambo ya kwenda kotini, ni kusaidia Kenyans. Kama ingelikuwa ni mambo ya kwenda kotini, wakati Michuki alitangaza tu, ningekimbia kotini kupinga ile jambo. Lakini mimi nilijaribu kuweza kukaa naye chini nimwambie wale watu wako kwa ofisi yake ndio wamfanya mkataba. Sasa nimuoneshe tutafanya na njia gani. Mimi sijakamatwa na mafikirio ya kwenda kotini kustaki serikali sababu ya hizo vision. Mimi haja yangu nisema nitaendelea kupiga magoti kwa serikali mpaka wakati itanisikiza. Manake mimi haja yangu si kwenda kustaki serikali wanilipe my ideas. Niko na mashahidi ya kutosha. Niko na embassy 10, niko na kampuni 4, niko na minister wale wako uhai, minister wawili. Kwa hivyo mimi haja yangu haikuwa ni mambo ya kwenda kotini kustaki serikali. So mimi mambo yangu nimepatiwa kazi ya kusaidia Mkenya na mwenye kunipa hiyo idea.
Niko na leo wacha tu tudiscuss hii kitu ishe, ndiposa serikali waelewe kweli kama kweli wanakunyanyasa kama CEO wa Kenya Rescue Mission. Wizara ya uchukuzi wa respond kwa hii barua. Kwa military kuna kitu nyinyi mnatumia inaitwa nini? Change of tact. Change of tact, una change strategy kidogo. Kama hiki kiumana, you don't give up, lakini una change
Una change step.
Una change strategy kidogo ama mbinu, si ni kweli? Kwa sababu ukiona shirika yako imekuwa registered kitambo 20 what?
2002.
202 mpaka 2012, hiyo ni 10 years, mpaka 2022 ni 20 years, eh? Plus 4 mwaka huu ni 24 years, ni kweli? Bwana Mwangi, hii shirika haijapaa. We huoni kuna kitu mbaya na strategy? Kwa maoni yangu ndio tunataka tusaidiane, hata wenye wanatusikiza watusaidie idea ili tupate mbinu mbadala.
Nasema sasa Nasema kusudi hii sheria ikae namna hiyo, sababu hii mambo inafanyika, mambo ya tuguze mambo kidogo sasa.
Yes.
Ile mambo inafanyika sio madereva wanasababisha ajali, ingawa dereva kuna mambo kidogo anachangia ambayo tunaweza kuirekebisha na tumweke laini, lakini sana mostly ile mambo inafanyika 3/4 ni shetani anapanga.
Pepo.
Pepo ndio anapanga sasa.
Ibilisi.
Ndio anapanga sasa. Na ndio naona nimeumizwa kwa hiyo miaka yote, ndio ni give up. Lakini wakati nilijua ni nani yako ndani yangu na ni nani ananizuia nifanye kazi, nikasema sita give up, nitaendelea kulia mpaka wakati serikali itanisikia. Na ndio naona nimeumia kwa hiyo miaka yote, sababu shetani anaendelea, anataka kuendelea kupoteza maisha ya wenzetu. Na ndio nimekuwa blocked kwa all that years. Nimeumizwa kabisa ya kutosha. Ndio ni give up. Nami nikasema siwezi ku give up, sababu najua serikali hawajagundua ni kitu gani ile kitu ilikuwa nataka kufanya, hawajaona mpaka saa hii. Kama wangekuwa wameona ningekuwa nimewachana naye. Lakini ile kitu ninaambiwa nifanye hawajaona na hawajagusa hata moja. Hakuna kitu Michuki alifanya hata moja inaweza kuzuia ajali kufanyika. Hakuna kitu NTSA tangu wakati waliregister hiyo kikundi yao NTSA mpaka saa hii wanaweza kujifunia ati walifanya hii wakiwa na nia ya kuzuia ajali barabarani. Hakuna kitu wamefanya hata moja. Zile vitu ambao inatakikana nifanye ni mambo ingine ambao ni tofauti sana na ile Michuki alifanya na vile NTSA anafanya. Hiyo ndio kitu imeniweka kwa shida, sababu mimi kuna ile vitu nataka kufanya na hakuna kitu wamefanya yoyote inazuia mambo ya ajali. Unafikiri kupoteza maisha binadamu ni kitu ya mchezo? Kupoteza uhai Na dawa ya tiba iko ya hiyo kazi.
si jambo rahisi.
Tiba ya hiyo kazi
tiba iko ya kudumu.
Si mambo ya kwenda Japan, si mambo ya kwenda China, sijui wapi. Tiba niko naye. Kwa nini serikali wanisikie? Wanisikie. Kwa nini mimi naandika petition kama hii inakaa for 2 years katika parliament? Baada ya Wetangula kusikia kilio yangu na kuona documents zangu akasema nijaze petition. Nimekuwa nikizungushwa bunge, bunge, ngoja, ngojea, ngojea, ngojea.
Sasa nitafanya namna gani?
Aha.
Mimi haja yangu kubwa sio pesa, sio kwenda kustaki serikali.
Yes.
Nataka serikali wanisikie na ile petition iko katika parliament ipitishwe kutokana na Moses Wetangula vile aliamua na akasema bunge, akaambia hiyo watu ya petitioners, hiyo mtu atengeneze petition yalete, atengeneze hiyo sheria, ndifanye ile kazi.
Yes.
Mimi sina shida nyingine na serikali.
Hebu nipe hiyo petition ya bunge.
Petition ya bunge ndio hii.
Yes.
Iko katika parliament, imekuwa bedding huko, sijui inafanywa kazi gani.
Ehe. To enact laws for us to work with the traffic officers.
Nikaambiwa niandike.
Kenya Traffic Rescue Mission ni NGO yenye iko na mission ya kurescue watu katika ajali za barabara, za ndege na za maji. Its motto, minimizing accidents and other emerging catastrophes for saving lives. Huh? Our petition that since the formal formation of NTSA October 2012 as stipulated to Kenya Gazette Supplements Act 2012, preliminaries part 2, 3, 5, subsection 47 by the Ministry of Transport. Petition iko hapa imeandikwa to enact laws for us to work with the traffic officers. NTSA performance imewekwa hapo, board authority imewekwa hapo, financial provisions imewekwa hapo. The consequences, hiyo ni result of the issues stated above iko hapo. Alafu iko na part 2, hii part D iko na 1 to 16. That our efforts to addressing this matter to the Ministry of Transport bared no fruits, that this matter is not pending in any court or the constitutional body in the Republic of Kenya. Therefore, we pray that to enact laws to allow us to work together with traffic officers where NTSA has failed. Hii ni petition
Hiyo ni petition iko katika parliament.
to the Parliament of Kenya. Petitioners, Secretary General, blah, blah, blah. Hiyo wacha ni bane, si ni kweli?
Hiyo ni kipitishio, mimi sina shida nyingine na serikali.
Ehe.
Hiyo sina shida. Kazi nitapanga, nitaifanya.
Yes.
Na hii shida inawasumbua mambo ya ajali barabarani, watasikia itakuwa ni history hapa Kenya.
Aya, petition ulifanya Kenya Traffic Rescue Mission walifanya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 na bunge ikalipokea tarehe hiyo hiyo.
Ndio ilipokea tarehe hiyo hiyo.
Tarehe hiyo hiyo uliandika. Uliandika na ukaforward.
Na ka forward huko kwa registry.
Bunge wamerespond?
Wako naye.
Hawaja respond.
Hawaja response bado.
Okay. So naona umefanya kazi kweli. Na responses tunataka kuona. So bunge pia kwa petition hawaja respond.
Bado.
Judicially respond kwa kukurefer back to the Ministry of Transport.
Wa Transport, yeah.
Alafu petition zako pia kuna petition umeandikia anybody? Senate? Kuna petition hakuna?
Hakuna petition Kwa Senate.
Kwa Senate? Response ya hizo wizara, ambassadors uliwaandikia, response yao ilikuwaje?
Ambassador wakati niliandikia hawa, ile ambassador alinirudishia mimi barua Ni ya USA, American Embassy.
Ni ya USA. Na ilikuambia?
Ile kitu iliniambia, baada ya kukaa muda mrefu nikaona sasa mambo imekuwa mbaya, nikaandika reminder kwa American Embassy.
Yes.
Baada ya kuumia miaka mingi, nikaandika complaint yangu kwa minister. Barua ile ambayo Amerika alirudishia ndio hii, ngoja kidogo hapo.
Tunataka tu kuona vile US Embassy walirespond.
Hii barua ndio niliandikia Embassy wa America.
Wakakaa.
Reminder.
Reminder.
Alafu usome vile aliwaambia hawa. Aliniambia.
Okay.
Hiyo barua niliandika sababu ya vile nilifanyiwa na Michuki.
Na response ya embassy iko wapi?
Ndio hiyo sasa vile walinijibu.
Ya nyuma?
Ndio hiyo.
So ukawa remind na embassy,
Walichukua barua proposal zangu on 15 mwezi ya 5 2003. Kabla ya Michuki.
Therefore, I wish to request you as the Embassy of USA to intervene on my behalf to the government to help eradicate this problem of more road ama more accidents. My greater prayer is to see people having a nice time whenever they move from one place to the other, including those who come visit Kenya. So ukaandikia hao hivyo.
Ehe, ukasema the implementation of the ideas that was my own initiatives. Eh? Unashtaki serikali kwa embassy.
Kwa embassy sasa, sababu walikuwa na proposal zangu.
Ehe. Si umejua ndio naona ndio sasa serikali hawezi kukusaidia, Bwana Mwangi. Eh?
Wanistulie.
Juu we unawashtaki sana. Haya, wacha tu nisome vile barua yako iko. The implementation of the ideas was my own initiative as a founder of this organization of Kenya Traffic Rescue Mission. Though the government took my ideas, they never consulted me, leading to it unable to implement it fully and therefore leading to erupting of other great problem. My own attempt to meet with the ministry was blocked. I tried to talk to the Archdiocese of Catholic Nairobi to intervene on my behalf, but he was unable to. I had to personally write a letter of appointment to the Ministry of Roads, Ministry of Health, Ministry of Foreign Affairs, and to His Excellency the President, Hon Mwai Kibaki, but I didn't get any response.
Ndio hiyo barua zote ziko hapo.
Bwana Mwangi Ndirangu, unaona wewe sasa unashtaki kila mtu, ndio watu wanakutoroka.
So Kenya
Hiyo ni maoni yangu. Wacha tu Kenya.
hii nchi ya Kenya si ati inaserve Mkenya, inaserve the world, dunia mzima.
Yes.
Kwa hivyo mpaka nitume malilio yangu kama sababu alikuwa na proposal zangu, nikumwambia vile kuliendelea.
Unapiga nduru, unapiga nduru.
Sababu Muamerika ako na watu yake hapa, Muisraeli yako na watu yake hapa, si ati ni watu wa Kenya wanakufa. Kwa hivyo lazima hata Muamerika, sababu wako na proposal zangu, nimwambie ni kitu gani imefanyika kwa serikali ili aweze.
Na wakati hata bomb blast ilitokea ni Muamerika alikuja kurescue na Muisrael, so wanaelewa hiyo capacity, wako na hiyo uwezo.
Ni watu ya Kenya na Muisraeli anaelewa shida gani, wako na hiyo uwezo.
Ehe.
Ndio nalilia hawa waongee na serikali yangu.
Okay, wakajibu wakasema, the American Embassy received a copy of your letter dated addressed to the U.S. Ambassador. Your proposal has been forwarded to the ambassador's self-help program for response. The U.S. Embassy provides assistance to Kenya.
Ngoja kidogo hapo, nataka kujua hivi, wakati hiyo Muamerika alikamata barua yangu, alikamata tarehe ngapi?
Yes. Alikamata tarehe
Proposal na certificate yangu alikamata tarehe ngapi?
uliandika on 15th May 203 ndio uliandika.
2 or 3 ndio niandika. Unaweza kumbuka wakati Michuki alitangaza
Hii ni reminder, that means ya mbele.
15 mwezi ya 5 2003?
Yes.
Unaweza kumbuka ile wakati Michuki,
Alafu ukawa remind 7 years later, 2010.
yeah, nika remind about 7 years, yeah, nikawa remind, nikaona sasa mambo hapa imekuwa mbaya.
7 years later. Eh? I have to write. Alafu umejua wakajibu, uzuri wao wakajibu.
Wakajibu,
So chenye itatusaidia ni vile walijibu.
walijibu ndio.
Walijibu wakasema the US Embassy provides assistance to the Kenya people, waka appreciate wana provide usaidizi kwa watu wa Kenya through specific projects, agreement with the government of Kenya and through local NGOs. So wana appreciate hao wanasaidia watu wa Kenya kupitia serikali na kupitia NGOs. Na wewe kweli ni NGO.
Mimi ni NGO.
Ehe. We support a wide range of programs focusing on education, health, na umejua mambo ya ajali ni health, eh? Agriculture na kukua kwa uchumi, demokrasia, amani, usalama na mambo ya ajali pia na usalama.
Sasa hapo fikia hapo.
Ehe.
Nakuuliza hivi, wakati American Embassy walileta timu yao kutoka Amerika, hii issue yangu, my ideas asikuwa kwa hiyo kikao. Walikuwa nafikiria nchi ya Kenya inaweza kusaidiwa na health, mambo ya agriculture, mambo ya nini, mambo ya rescue mission haikuwa kwa hiyo kikao.
Ehe.
Wakidiscuss ni mambo gani, sababu ile timu ililetwa kutoka Amerika ni rescue mission.
Mambo yako iko kwa hizo zote, iko ina fall hapo, iko tena, wana appreciate iko hapo ndani.
Iko kwa, yeah.
However, we do not have a mechanism for directly funding the type of education program you described. Eti hao hawana uwezo wa kupeana msaada kwa jambo kama hiyo yenye uli request kama Kenya Traffic Rescue Mission. Although we could not respond positively to your request, please know that we will continue to be a partner and a friend to Kenya. Tutazidi kuwa Nini?
Marafiki.
Rafiki na Pia stakeholder katika Kenya.
Kenya.
Thank you for your interest and best wishes and for success in your work. Lakini chenye mi nataka kukuamia, wameappreciate kwamba wana fund mambo through NGOs, na wewe ni NGO, na pia kupitia serikali ya Kenya. So unaona hii America Embassy pia hawajakufungia mlango, wanasema tu na proposal yako, proposal document uliwaandikia proposal.
Niwaandikia proposal na certificate ya NGO na kustaka wanisaidie. Najua mpaka uungwe mkono na serikali ndio mashirika ingine ione umekuwa supported with government. Sasa kama serikali inaniwashiria, nani itanisaidia?
Umejua sasa mimi kwa nini American Embassy walikwepa hii jambo yako? Ni kwa sababu ulianza kwa kushtaki Kenya na wizara kadhaa wa kadhaa wa Jamhuri ya Kenya. Ndio walikwepa kukusupport. By the way, wange fund hiyo proposal yako, lakini most embassies wanafanya na serikali, hawawezi fund NGO ama shirika yenye inapiga serikali.
Nilikuwa nawakumbusha sababu after 7 years ndio nikafikiria, sababu America ndio mtu ya kwanza kuandikia proposal, is my first witness. Washa nimkumbushe ile kitu ilifanyika, ingawa nione kama naweza kuongea na my government, ndio serikali niunge mkono. Yeah.
Kwa sababu umeanza kwa barua yako pale, kuna mahali ulisema eti my attempt to meet with the ministry was blocked. So umejua interest ya embassy ni kwa nini Kenya Traffic Rescue Mission was blocked. Wakiona tu was blocked, umeshtaki serikali na umeshtaki wizara, wanaanza kuvuruta mkono nyuma.
Ile jambo nataka kufanya, wako ndani yake. Ile jambo nataka kupigania nikubaliwe kufanya, si wako ndani. Muamerika wako na watu wake hapa, Muisraeli yako na watu wake hapa. Wakati ajali inafanyika, haichagui Muamerika na haichagui Muisraeli, Wote wanaumia.
wote wanaumia. Yes.
Kwa hivyo jambo kama hili inafaa kuchangiwa na kila mtu. Haifai kuangalia serikali ya Kenya, haifai kuangalia Muamerika ama Muisraeli. Sababu inachangia kila mtu. Kama ndege inaanguka inaua watu yote. Hapana chagua hii ni Muamerika, hapana chagua hii ni Mkenya. So nilikuwa nimeandikia Muamerika barua kumkumbusha. Baada ya kumwandikia barua na proposal after 7 years, ni changamoto gani nimepitia ndio nianze kuanza hii kazi.
Mr. Mwangu, mimi nilikuwa nataka kushauri hivi, na hii ni maoni tu yangu, we pia kwa sababu tumekuwa tukiongea kwa muda mrefu na I know wasikilizaji pia wanatusikiza, si ni kweli? Na I know unataka funding, unataka team ya kufanya kazi naye, because na I appreciate you do so much work. Barua umeandika, mapetition umeandika, mabarua wamekuja. That means watu wanaheshimu kazi yenye unafanya, watu wanaheshimu kazi yenye unafanya, si ni kweli? Because watu wachache sana wanaandika petition. Huh? Watu hata wajui waanze wapi. Watu wachache sana wanaandikia ma embassies. Watu wachache sana wanaandikia ma judges na mawizara, watu wachache. That means uko na hiyo nia na uko na hiyo lengo na uko na hiyo mawazo, si ni kweli? We support your idea. Eh? And that's why sisi kama 89.2 FM tumekupea platform uongee na Wakenya ili wafanye nini? Wakupee support kwa ili kazi nzuri yenye unapanga kufanya. What's your way forward? Way forward yako ni ipi kwa swala hili lote?
Hii swala yote, na mimi sina vita yoyote na serikali. Na sina vita na NTSA. Kama waliona NTSA wanafaa kuwa katika hiyo section mambo ya ajali barabarani, na wakashindwa wakaenda kwa KRA, watengenezee sheria ya kukaa kwa KRA. Mimi tukubaliane hivi, wanitengenezee sheria ile petition iko katika parliament, wanipitishie hiyo sheria ya road safety, manake hiyo ndio iko katika moyo yangu, ndio iko kwa akili yangu, ndio nimeonyeshwa njia ya kuweza kusaidia Mkenya, na sio Mkenya peke yake, na save the world. Kwa hivyo ningelipenda wanipatie jukumu ya kutengeneza hiyo petition, waone ile kitu iko ambayo iko kwa roho yangu, waone matokeo ni matokeo gani yatatokea, wawache kunifungia nje.
Waone matokeo.
Mimi sina haja na pesa zao, hata kama wana haja kunipatia pesa serikali, wanipatie sheria zile naweza kutumia kuweza kupata finance. Sababu hata NGO waliniambia kwa sheria yao nifanye kazi na serikali pamoja. Siwezi kufanya kazi nikiwa peke yangu independent. Ni mpaka tufanye kazi ushirikiano na watu wa traffic. Sababu nataka kwenda pale barabarani, askari ya traffic amesimamishia mimi gari, niangalie makosa, Kama iko na makosa nimwambie sitaki, kama hakuna makosa nimwambie acha hiyo mtu aende, lakini kesho akija afanye hii kazi nyingine akuwe amerekebisha. Kwa hivyo siwezi kufanya hiyo kazi ya rescue mission nyumbani tunataka kuanza bila kuwa na serikali ndani. Na ndio NGO wakaniauthorize nifanye kazi na serikali. Na ndio naona mimi nakwama kwa serikali. So mpaka sheria kwanza nitengenezewe ya road safety, ndio sasa itanifungulia njia ya kuweza kukaa chini kupanga kazi yangu, kuweza kutaka kujua ile watu ambao wanaweza hiyo kazi kutoka kwa jeshi, wale wamestaafu, tuje tukae chini na watu yangu tupange kazi sawa sawa. Ndio waone matokeo ile niko nayo akili yangu. Wawache kunifungia nje nikiwa na vision ambayo imenisumbua kwa miaka 24. Wawe na huruma. Mimi sina haja kwenda kotini kupeleka serikali kotini. Mimi niko na haja kupigania Mkenya. Kupoteza maisha ya binadamu ni kitu inafanya Mungu anakasirika sana.
Yes.
Na mimi ndio nimepatia hiyo jukumu ya kuweza kufanya ile kazi. Kwa hivyo waache kunipungia nje. NTSA wakae kwa road safety, kwa mambo ya revenue. Wafanye kazi ya mambo ya revenue. Mimi sina shida na hawa. Lakini mambo ya kurudi barabarani tena kwenda kusema serikali ati tumepata kamera, tumepata majaji barabarani, wawache kuconfuse serikali na kitu ya kubahatisha. Ati tukifanya hii tutaweza, tukifanya hii tutaweza. Mimi sitaki kujaribu, mimi nakwenda kufanya kazi. Mimi hapana bahatisha kama NTSA ati tutafanya hii ndio itakuwa, ama tufanye hii ama tusifanye hii. Mimi sibahatishi, nafanya ile kitu ambayo inatakikana kufanya. Kwa hivyo wasinifungie nje serikali kama wako na haja na huruma ya watu ya Kenya. Sababu hakuna je, Mungu hapana chagua mtu kwa kubahatisha, anachagua mtu kulingana na vile amepatie jukumu.
Jukumu ama hiyo ndoto.
Hiyo ndoto. Maana sasa imeniumiza kwa muda mrefu.
Okay. Yes. Uko na ujumbe yote kwa Mkenya?
Mimi ule ujumbe niko naye ni kusema tu Mkenya anikamatilie kwa maombi. Kwa maombi tu.
Akukamatilie kwa maombi.
Kwa maombi. Ili serikali iweze kufungua roho zake kwangu. Iweze kunipitia sheria ile imeniumiza mpaka boma yangu imeharibika sababu ya hii shida. Sababu siwezi kubalika kufikiria kitu kingine isipokuwa hii. Nimepewa na Mungu akanisikia huruma watu yake, akasikia huruma, akaniingiza hiyo kitu kadhalika yake. Hata kuitoa inakuwa ni ngumu kwangu kutoa kwa roho. Na ile mtu ambao unajua Mungu anafanya kazi akitumia binadamu katika duniani, anishikilia kwa maombi.
Juu binadamu ndio tunaambiwa kwamba binadamu ndio unoa binadamu.
Unoa binadamu. Ile mtu anajua Mungu, mtu aseme ati nikitaja Mungu ati nimepotea njia.
Binadamu ndio unoa binadamu.
Sababu najua watu wameharibu jina ya Mungu. Hata ukisema Mungu watu wanaona ile mtu ameruka kichwa. Watu wale wanajua Mungu hutumia binadamu kufanya kazi. Mungu alikuja kutumia binadamu kufanya hili jambo, mambo ya ajali barabarani. Hii ni kazi iko kwa giza ndani. Hakuna mtu anajua. Na mimi ndio nimepatiwa hii nafasi ya kufungulia ukurasa. Utapita hapa, utapita hapa, utafunika pande hii, utafunika pande hii. Kwa hivyo ile kitu yote ambayo itafanyika ndio ajali ifungue Kenya, mimi ndio niko naye. Na sitasumbua serikali kuambia niende China, niende Japan, sijui niende Amerika. Hapana, mimi niko naye na iko kwa kichwa yangu.
By the way, umejua nimeona hata kuna barua ulikuwa Kuna barua pia uliandikia Ministry ya Defense.
Na hapana iko kwa karatasi. Na wakanijibu.
Na wakakuambia aje?
Sasa unajua Ministry ya Defense
Uliwaleta ndani aje?
Niliandikia Commander in Chief.
Sio.
Army Commander.
Army Commander.
Commander in Chief Uhuru mwenyewe. Nikamwandikia. Through Army Commander. Army Commander sasa akaniambia nifuate chain of command. Chain of command yani kufuata kutoka corporal, last corporal namna hiyo ukipanda juu. Lakini sababu nimestaafu nikaona sitafuata chain of command. Nikaandikia Muturi barua ili aweze kufikisha hii ujumbe kwa rais. Ikaenda hivyo hiyo. Army Commander nirusheni barua manake mimi ni mtu yake.
Alijibu.
Alijibu barua. Army Commander.
Yes.
Akasema nifuate chain of command. Chain of command usiwezi kuenda direct mpaka kwa rais bila kufuata utaratibu. Lakini sababu niko nje ya serikali, siko nje ya ndani ya serikali, siwezi kufuata chain of command. Sasa nitafuata mambo ya kiraia.
Yes.
Wale wako nje. Sababu sasa siwezi kwenda ati nitafute corporal, nitafute sijui nani. Sasa nikafuata shortcut, nikaenda sasa nikaandikia Muturi barua aweze kupatia Uhuru hiyo barua.
Yes.
Commander in Chief.
Yes. So that means Department of Defense pia wali respond to your letter.
Hata barua iko hapa ya defense.
Which is good, eh?
Walisema wewe sasa tumia chain of command. Sasa mimi niko nje ya kambi, siwezi kutumia chain of command. Sasa nikaandikia Muturi barua ingawa hapana iko hapa.
Yes.
Sasa ile kitu Ile kitu inanisumbua sana.
Haijalishi.
Ni barua kama hii yangu ambao nimeandikia rais tarehe 13 mwezi ya 7 2023.
Nikiomba appointment, hiyo barua ningetaka uwaguzie kidogo. Nikiomba appointment kwa mtukufu rais ili kwenda kumwambia ni kitu gani iliendelea between me and serikali na NTSA.
Receive my greetings, as my president. I am Mwangi Ndirangu, the vision carrier of Kenya Traffic Rescue Mission. This is an NGO aimed to help eradicate the menace that our country is facing on our roads and daily disasters in our country. I humbly request for an appointment with your office. I am glad that you are a man who is very close to God. Eh? Huyu ni rais yupi umeandikia?
Huyu wako sasa.
The current one.
Yeah.
Hence able to understand my call on as a vision carrier to help eradicate this menace. I began to have this call and vision 20 years ago. Only God through me can help manage this menace. The reason I am looking for an appointment with you for your assistance to realize this dream and fight this disaster on our roads. Most of the accidents happening are not caused by our drivers. They are caused by the devil. Hey!
Ndio hiyo. Watu naona kama ni ndoto niko naye. Ndio hiyo inafanyika. Na hakuna mtu
They are caused by the devil. Eh? Since in many accidents, incidents, drivers are the ones who mostly lose their lives. Okay?
Si yeye anakuwa ni mmoja ya kufa, kwani anapeleka hiyo gari na remote? Na driver.
Give the Son of God opportunity to fulfill God's calling. You are the Son of God, eh? The Ministry of Transport through NTSA are blocking the Son of God to work on our roads through me and using ways that will only deteriorate the already worsened situation on our roads. They have all our documents from our former president, His Excellency Mwai Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta, and the current regime through Hon Moses Wetangula. The challenge that is facing our country on our youths of joblessness has been a vision since 20 years ago, and our NGO, after launching, will also hire thousands of our youths across the country, hence supporting in the challenge of creating jobs to our youth. God has seen this challenge, and he came through as the vision carrier to help save our youth and our country. This NGO will be the third most creating job institution working with the government from Kenya Army and the Kenya Police. So utakuwa unabuni nafasi za kazi.
Retired kwa officers, vijana sasa,
Na retired officers. Huh? Yeah, I took my proposal to Kenya Traffic and Kenya Traffic Rescue Mission certificate and wrote a letter requesting for funds from Hon Michuki, dated April 203, asking for help from the government, but the Transport Ministry through Michuki duplicated my work after some time and created NTSA. Umeshtakiana tena.
Ndio hiyo tena. Tunaendelea.
Compliance to the Constitution, petitions to Parliament are brought to the House pursuant to the provisions of Article 119 of the Constitution that grants every person a right to petition Parliament to consider any matter within its authority, including enacting, amendment, or repealing any legislation. Attached to this document as that was sent to His Excellency Kibaki but never got delivered to him, which I later tried with the Hon Uhuru regime but still never got delivered. I am glad because you are a man of God, and I believe that after this letter you will take action and assist us as KTRM to launch this historic flag of the Son of God to help deliver our nation. As our patron, we request that you raise both flags as we launch our NGO on the Material Day, the flag of the Son of God and the flag of the country. In the view of the above information, we anticipate and hope you will give our request and positive response. Yours faithfully, Ndirangu Mwangi, Vision Carrier.
Hebu onyeshana hiyo bendera hapo.
Chairman, Kenya Rescue Mission.
Hiyo bendera iko hapo, achana na barua nyingine, bendera peke yake.
Bendera iko wapi?
Hebu rudi nyuma kidogo, iko bendera hapo mbili.
Bendera iko kwa hii barua? Hii.
Iko hapo nyuma.
O, bendera ya hii. Hii.
Wachana hiyo. Naweza nikutolea bendera iko hapo.
Wache Bwana Mwangi atuonyeshe bendera yenye anataka tuonyeshe.
Alafu niambie Sasa uniambie, wakati Gen Z waliamuka juzi na mapendera, ni kazi yao, wanaitisha serikali bendera yao.
Bendera ndio hii.
Wamenyang'anywa.
Bendera ndio hii. Bendera ndio hii.
Ya nchi na ya hiyo kazi yangu.
Bendera ndio hii.
Na ndio uliona Gen Z wakamata hii bendera wakidemand si bendera yao serikali ipatiane. Ndio hii bendera, ndio hii.
So unamaanisha bendera ya Kenya na bendera ya Kenya Traffic Rescue Mission.
Ndio hiyo sasa. Ndio naona Gen Z wanakamata za wote, wanakamata bendera ya bendera yao, ndio hii. Hii ndio ile inaongea lugha moja. Na ndio naona Gen Z wanapambana na sababu bendera yao ilikuwa ipandishwe na Kibaki 2003 on Uhuru Park. Walonji hiyo chama apandishe bendera ya nchi na hii ya kupatia Gen Z kazi kote nchini. Si ati ni bendera ya kuchezewa. Hii ni bendera iko na kazi yote ya Gen Z, wale wanahangaisha serikali hapa. Na ndio naona Gen Z wanakimbizana na serikali na hii bendera. Hiyo ndio hiyo.
Okay. Asante sana Bwana Mwangi Ndirangu.
Sasa nasema kwa watazamaji, wasikilizaji, mimi ile kitu ningewaomba ni kunikamatia na maombi, serikali jaribu kufungua roho zao, ili jaribu kunisaidia sheria ili niweze kusaidia watu wetu. Mimi sina shida ingine. Ile sheria nikitengenezewa, niko na kazi nitapanga ya youth, ya mtu yote na kusaidia watu.
Retirees wa KDF.
Nimeandika barua Amerika na Israel. Ili tufundishe vijana huku. Tuje tufungue shule hapa. Tufundishe vijana mambo ya rescue mission. Ndio watu kwa mashule iweze kuingizwa kwa mashule ndani kusomesha wenzetu. Si ati ajali ikifanyika pale muenda kutazama, hiyo sio sinema. Badala kusaidia wenzenu mnaenda kuangalia. Nataka hii issue yangu mambo ya rescue mission iingizwe katika mashule, kwa ma secondary, kwa ma university, ingizwe kila mahali. Ndio nimeandika barua Israel na Amerika, manake ndio wamekuwa kutuchangia wakati kitu imefanyika Kenya, ndio wanakuja, timu yao ndio inakuja kutusaidia watu ya rescue mission. Nikaona lazima tuwe na kikundi kama hiyo. Nikaandika barua Amerika ingine Israel, tufundishie watu kutoka Kenya waje tufungue shule hapa, tufundishe, tuwe na mainstructor ya kutosha, waingize hii mambo yetu kwa mashule ndani. Kila mtu alikuwa anakuwa kama anajua hiyo kazi. Ajali ikifanyika unakuta hata mpita njia anasaidia, manake anaelewa.
Watu ni knowledgeable.
Yeye anajua ile kitu anafanya. Sasa hii kitu inanisumbua sana.
Asante sana Bwana Mwangi Ndirangu. Balozi wangu, tutafika tamati hii leo mpaka hapo. Maybe shout outs kwa watu wenye unafanya kazi nao, unaweza wenye wanakusupport kwa hii kazi, timu yako wa Kenya Rescue Mission, hebu uwasalimie ili wajue, najua wanakufuata, ili wajue interest yao. Umeongea na wasikilizaji na watazamaji wa redio yetu na Kenya na dunia kwa jumla.
Ningeomba tu wenzangu wale ambao tumeshirikiana na hawa, nimechukua timu nyingine hapa kwa muda usio mrefu, nikachukua kama members wangu. Kuna makateferi walitaka kuingilia roho za hiyo watu yangu na kutaka kuonesha huyu chairman hakuna mahali nampeleka. Huyu chairman inaenda zirole. Manake wakati naambiwa ningojee kule bunge nitaitwa nikusikizwa na komiti, naambia ningojee, nakimbia bunge hapa na hapa. Sasa wanaona tunachelewa, wanakamata na makatapeli ambao ni watu ambao si watu waaminifu. Wanakuja kuambia members ati tukitoa jina Kenya waweke, wakichelewa traffic waweke Kenya Rescue Mission, ati sasa watafaulu ndio wapate certificate waweze kutafuta pesa ya haraka. Kwa hivyo ningeliomba mtu yoyote anaweza kupata timu kama hiyo inajiita Kenya Rescue Mission ni ya makatafeli. Chama hii katika Kenya, Kenya Traffic Rescue Mission registered NGO, ndio kitu ya kwanza katika Afrika mzima. Sababu kama kungelikuwa rescue mission katika Afrika, hatungeenda Amerika ama Israel kuleta ile rescue mission kutoka Amerika ama Israel. Kwa hivyo hii ndio changamoto na ndio idea za kwanza katika Afrika mzima. Sababu kama kungelikuwako 1989 hatungeenda Amerika kuleta watu. Hatungeenda wapi, tungeenda Afrika kuleta hiyo watu. Na nilikuwa nimafikiria vile hii Afrika mzima ikipata shida itakuwa ikitoka watu kutoka hapo.
Asante sana Bwana Mwangi Ndirangu. Balozi, tulikuwa na Bwana Mwangi Ndirangu, CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission, katika kipindi chetu cha leo ya Hustle Yetu. Ametuchanganukia tu mambo mengi kuhusu shirika lake ya Kenya Traffic Rescue Mission. Sisi kama 89.2 FM radio yetu huwa mara kwa mara tunampea platform kwa sababu anafanya kazi nzuri ya kuelimisha jamii kuhusu mambo ya kupunguza ajali barabarani na support yenye anahitaji hapa na pale. Mpaka baadaye, bado tutawapea support mahali inahitajika.
Keep it 89.2 FM.